Mjomba, mimi nadhani haina haja ya kuendelea kulia kwa sababu ni kitu tayari kishatokea. Kwa hiyo hatuna budi kumwachia Mwenyezi Mungu. Dada,
Ningekupo naye saa hizi hapa napigizana naye kelele mwenzenu.
Mwenyezi Mungu ndo atakaenda kulimaliza hili swala. Japokuwa
Na shida na mme wako. Na shida na mmeo. Mnajilizaliza kinafiki tu hapa. Hivi mnadhani kwamba mnachokifanya mimi sijui, si ndio? Mnanizunguka zunguka, mnachezea akili yangu eti.
Mwenyekiti, tuheshimiane. Umekuja kunidhihaki, si ndio? Umekuja kunidhihaki? Basi umeshafanikiwa unachokitaka, nenda. Nenda basi.
Nyamaza mnafiki wewe. Nisikilize. Nisikilize kwa makini wewe mama wewe. Mmemtuma mwanenu aje kumnyonga mdogo wangu kule. Si ndio? Halafu tena mnakuja kunizunguka, mnakuja kusema kwamba ati mdogo wangu mimi amemnyonga mdogo wenu. Eh? Sasa basi, kama mlianzisha hili, mimi najua jinsi gani ya kulimaliza. Eh? Wapumbavu wakubwa nyinyi. Tutaonana. Angalia kwanza.
Dada, mbona kama vile sielewi?
Yeye mwenyewe hata simuelewi. Simuelewi, wanachokitaka kimeshapatikana. Sasa sijui kaja kunidhihaki. Hata sielewi mwenyewe.
Kwege. Vipi mwanangu? Ha? Kwege. Kwege. Umepatwa nini wewe? He? Kwege. He. Mbona mazito haya tena jamani? Kwege.
Makoko. Makoko. Mwanao Koko amfariki. Makoko. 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 Kwege amka muone mama. Makoko. Makoko. Nitafanya nini Makoko? Ninakuja kumwona mwanao.
Mume wangu,
Naam, mke wangu.
hivi haya yote yanayoendelea katika hiki kijiji unayachukuliaje? Hali ya kuwa ushampoteza mpaka dada yako. Eh? Wanakwambia Lorenzo mtoto aliyokuwa naye ndo sababu ya yote. Hutaki kuamini. Unaweza ukampoteza na mtoto wetu. Jaribu kulifuatilia hili mume wangu.
Baba, mimi naogopa kuishi katika hiki kijiji. Naogopa sana. Tena nikikumbuka shangazi alivyofariki, naogopa mimi atakuja kunikuta kama hayo.
Usijali.
Kaka. Kaka.
Aha, bwana Lorenzo.
Karibu mwenyekiti.
Asante, niliona kule kimya. Basi nikajua kabisa kwamba uko hapa kwenye mtu wako pendwa.
Hapa si ndio sehemu yetu ya kupumzika bana.
Habari zenu jamani.
Salama, shikamoo.
Salama, karibu mwenyekiti.
Asante sana. Sasa kuna jambo moja bwana nataka tuzungumze. Hilo jambo bwana kuhusu huyu mtoto huyu ambao ulimuokota, anaitwa nani huyu nani?
Watakaje?
Ehe, bwana huyu mwatakaje huyu? Unajua ngoma ikivuma sana mwisho wake anafanyaje? Upasuka eti.
Sijakuelewa bado.
Sawa, najua hujanielewa. Bwana, namaanisha hivi, wanakijiji wameshamzungumzia sana kwa mabaya kuhusu huyu mtoto. Sasa basi, kwa kuweza kuliepusha hili jambo, ili mradi kwamba usiweze kuzulika wewe na mimi sionekane kwamba mwenyekiti anatoa ahadi za uongo kuhusu huyu mtoto na kutetea maisha yake, tufanye maamuzi magumu.
Ni maamuzi gani unataka tufanye?
Ewa, tumchukue huyu mtoto, tumrudishe kule ambapo ulikomuokota wewe, au tukamwacha hata njia panda yote ile ngumu. Najua tunafanya makosa, lakini inatubidi tufanye hivyo. Si umenielewa?
Yaani mwenyekiti, umezunguka lakini mwisho wa pointi umekuja kuongea upumbavu. Na mimi nimeshawaambia wanakijiji wote kwamba yoyote yule anayetaka huyu mtoto aondoke hapa haiwezekani. Kwa hiyo wewe umezunguka, umekaa na wanakijiji wako wasiokuwa na akili, umeamua uungane nao, si ndio? Sasa nenda kawaambia wanakijiji wenzako na wewe mwenyewe mwenyekiti, huyu mtoto hawezi kuondoka hapa. Labda mniue mimi kwanza.
Sawa. Sasa basi, ngoja nifanye jambo moja basi. Najua mimi siwezi kuweza kufanya. Wewe baki naye huyu mtoto. Lakini wana kijiji wakija kucharuka juu, wakija na mapanga hapa kwako, usije kwangu tena kuomba msaada kuhusu huyu mtoto. Sijui umenielewa hapo eh?
Mwenyekiti, wewe nenda bana, kama huna habari zingine za kuongea.
Haya, samahani bwana kama nitakuwa nimekosea. Haya.
Kaka, anachoongea mwenyekiti ni sahihi kabisa.
Una maana gani?
Kipindi nakuja hivi nimemuona Nzala, cha ajabu akabadilika akawa ni mwatakaje.
Hebu acha ujinga. Unajua huo ni upumbavu unaniongelea hapa.
Kaka, naongea kitu cha kweli, mwenyekiti haongopi.
Kwa hiyo na wewe umejiunga na mwenyekiti, umetulia.
Sio ni
Umejiunga na mwenyekiti, umejiunga na Dunga, umejiunga na wanakijiji wengine, si ndio?
kaka, kwa hiyo uniamini kabisa?
Sikuamini na simwamini mtu yoyote yule kwa swala hilo.
Basi sawa.